Bwana hapa kama nilivyokuambia, umeona? Yaani katika wapangaji ambao mimi na appreciate, we nambari moja.
Yeah, mimi sina mbambamba ndugu yangu.
Ya, we una mbambamba, huna uswahili. Yaani umenyoka, lula yenyewe imepinda.
Yaani mi mwanangu nikiwaga nafanya harakati zangu, cha kwanza huwaga nawaziaga kodi ya faza.
Umeona? Mm.
Ndio maana faza hajawahi kugombana na mimi kuhusiana na kodi. Yaani mi namlipa kodi yake chapu kabla mwezi hujaisha.
Mm.
Nabandanisha. Anaweza kaa ni nimebakisha mwezi mmoja, mi nakuja nampiga mitano.
Mm.
Kwa sababu najua nikimpa ile mitano ina faida mbele yangu, pale nakuwa siwazi kodi, pale nakuwa nawaza hela ya kutengeneza miundombinu mingine, si unajua zile.
Mm.
Basi ndio maana napenda kuwahi kutoa kodi nyingi. Ili hata hela naiwekeza ile nione kabisa hela napata. Mimi sina ugaigai ndugu yangu.
Na hivyo ndo inavyotakiwa.
Sina ugaigai kabisa.
Hivyo ndo inavyotakiwa. Yaani ukishajijua unakaa kwenye pango la mtu, basi hakikisha unalipia ushuru.
Ya, lazima uheshimu.
Kama tu zamani wakina Zakayo wakina nani walikuwa wanatoza ushuru, umeona? Kwa hiyo lazima ujimaintain, ujue kabisa.
Ya, kabisa. Kabisa.
Sasa wewe mimi na.
Ila kwa sasa hivi hela sina. Ukisema unikope hela sina. Hela yote nimempa baba yako.
Mimi sitaki hela.
Yaani ukisema unikope hela yote nimempa baba yako.
Mimi hapa sitaki hela.
Hapa niko mweupe na leo sijaenda jobo kwa sababu nimechoka, yani najisikia vibaya.
Mm.
Ujue na kama siku mbili sijaenda najisikia vibaya, yani da, yani toka juzi siko sawa.
Eh. Mm.
Ndio maana hata nilivyoipata ile hela nilishukuru Mungu. Nikampa fadha yote moja kwa moja. Mimi nikasema maisha yangu yataenda tu. Mungu yupo pamoja nami kwa sababu sinapambana bwana na simuibii mtu, napambana mwenyewe kwa haki yangu. Kwa lazima Mungu ataniletea tu kiasi.
Mm.
Mimi ndugu yangu hapa sina hela, ukisema unikope hela sina. Kwa hiyo hapo wewe mwanangu cha kufanya labda ni kama
Wewe umeniona mimi nina zikizo.
anajua ziki una baba hela anayo, anaweza akakutumia.
Sasa
Basi ndugu yangu yaishe, tusigombane.
we mimi hapa naonaga warembo wanakuja na naonaga warembo wanakuja. Kwa hiyo nitaka kwanza technique za
Warembo.
kupata warembo kwa sababu inafika hatua na mimi nahitaji mwenza, umeona bwana, wa kusema nikae nitulie naye nini
Na wewe unahitaji ubavu kidogo. Sasa ndugu yangu, umeona warembo wale?
nifanye maisha. Mm.
Warembo kwanza wapo. Yaani duniani warembo wapo na wanazidi kuwepo na hawaishi.
Mm. Mm.
Yaani ni tekniki tu. Yaani wewe mtoto wa kiume ni kutengeneza tekniki.
Mm.
Umeona kama mvua samaki anatega kwanza nyavu. Unaweza kaa labda akaenda saa 6 hivi mchana, jua kali baharini, akatega nyavu.
Mm.
Alafu anakuja jioni kutoa ile nyavu. Kwa hiyo pale lazima atapata warembo wa kutosha mule. Anawavua wale. Kwa hiyo lazima kwanza utafute target ya kutega nyavu ili kumpata mrembo.
Sasa wewe usinielekeze mimi kuvua samaki, nielekeze mimi namna ya kupata mrembo. Wewe unaniambia mimi habari za samaki, mimi si ningekuvuta koko tukazungumze.
Namna sasa
Mm.
yani nakupa tekniki.
Mm.
Huo ni mfano. Labda nikupe tu nani mfano mzuri. Umeona kama mimi nilivyo, naonekana kijana soft, umeona nimevaa nimependeza.
Mm. Mm. Hapo.
Yaani hapa mimi nimevaa nimependeza, muonekano ninao. Kwa hata mtoto wa kike akiniangalia, umeona? Yaani muonekano tena nikifanya hivi nakuwa kama wale nani watu wa fashion, naziba mikono yangu.
Ah, kweli. Mm.
Sasa hivi wewe ulivyovaa hivi hivyo unaonekana mtu wa pwani.
Mm.
Kwa hiyo lazima warembo wakuogope. Unajua watu wa pwani wanaogopeka sana.
Ah. Ah.
Yaani watu wa pwani wanaovaa hivi wanaogopeka sana. Kwa hata binti mdogo kukufata hivi kwa haraka haraka anakuwa anaona yani anakuandafia, lakini we toka kwenye hii kodi, njoo kwenye kodi yangu.
Ah, naogopa. Mm. Hiyo.
Hii hapa hii. Hii mrembo yote atoki. Na ndio maana unaonaga warembo wanapishana. Kumbe na
Hautumii dawa yoyote.
dawa.
Mm.
Mimi situmii dawa. Alafu mapenzi haya na dawa, dawa lazima itaisha tu.
Mm.
Sasa dawa ikiisha ndo mateso, kwa sababu si utakuwa yani wewe Mdomo wako wewe kama wewe kuutumia uwezi, mpaka utumie dawa. Kwa hiyo ukitumia dawa ndo
Sasa ujuzi wakati unaumwaumwa hapa, alikuja nani?
Kwanza tekniki ya kwanza ni hiyo, na tekniki ya pili lazima ujue kuchezesha sura yako, mapozi. Umeona? Yaani kama mrembo hivi labda anakuangalia, kuwa na mapozi. Umeona? Yaani kama unamwangalia unataka, yani kama hutaki, yani kama una kitabasamu fulani hivi. Umeona? Alafu kingine sasa, kingine cha mwisho kabisa, hela. Hela.
Yaani uwe na hela.
Uwe na hela. Sasa kama mimi
Sasa hela hapa si ndo nyumbani kwake hapa?
sasa kama wewe hela unayo, basi hapo ni kubadilisha tu mavazi haya basi.
Ndo nasema yule alokuja juzi hapa wakati unaumwa mkubwa mkubwa hivi. Yule nani?
Yule alokuja kuniona hapa ndo vipi yani?
Nimeuliza yule nani?
Ndo nakusikiliza wewe hapo vipi kwani?
Yule nani yako?
Sawa, kabla sijakwambia nani yangu, ndo nataka nikusikilize wewe nini ulichokiona.
Mimi nimependa jinsi alivyo kwa sababu ni ameenda age. Ana vitu, umeona bwana. Na mimi kama unavyojua suni naenda kuwa baba mwenye nyumba. Kwa lazima nitahitaji mama mwenye nyumba. Sio tena eti binti mwenye nyumba, ni mama. Kwa ule kidogo age yake ilivyo na kwa jinsi alivyo, kwa tutakuwa tunaweka bondi fulani, hata mtu akituona anaona kabisa yule ni father house, yule ni mother house.
Mazaus. Okay.
Umeona ehe. Kwa hiyo nikawa nauliza yule ni nani?
Kwa Mazaus kwa sababu tu yeye amekuzidi wewe umri, basi yeye aitwe Mazaus.
Ndo anakuwa mother house.
Sasa hapo uache kielele. Yaani hapo uache kielele. Kwa sababu gani uje yule mimi shangazi yangu.
Basi imeisha.
Si umeelewa? Yule mimi shangazi yangu.
Imeisha hiyo ndo inakuwa urahisi hapa.
Sasa umesikia?
Mimi nakuwa mjomba mwenye nyumba yako.
Ngoja kwanza. Hapo natafuta kupigwa sasa.
Kwa nini?
Yaani huko tunaenda kugombana zaidi shairi. Tunaenda kugombana. Alafu nitakuja nikupige faza yako anihamishe. Nimekwambia hivi, yule shangazi yangu kaja kuniona. Yaani mimi bimkubwa.
Mimi si ndo nakuwa mjomba wako?
Nisikilize mimi wewe faa, ona kwaje mjomba wangu babu wewe, mbona unataka tugombane? Si tulikuwa tunaongea vizuri hapa. Si unataka warembo, kwa mimi nakupa yeye tekniki ya kumtongoza shangazi yako.
Sasa mimi nikiwa mjomba wako afu mwenye nyumba shida iko wapi?
Mwenye nyumba ili iweje yani? Wewe unampendaje mimi shangazi yangu? Nisikilize mimi, nimekwambia yule shangazi yangu kaja kuniona mimi. Bi mkubwa yuko mbali. Kwa hiyo yule amekuja kumwakilisha bi mkubwa. Shangazi ni mjomba. Shangazi nini baba? Afu mjomba mama.
Shangazi baba, mjomba mama.
Shangazi ni baba. Kwa hiyo yule ni baba yangu kaja kuniona mimi.
Basi mimi namtaka baba yako yule.
Wewe tusivunjiane heshima ujue. Wewe unamtakaje mimi babangu?
Si shangazi yako yule?
Acha bwana, acha upumbavu, upumbavu. Mwanangu tusivunjiane heshima. Nisikilize. Wewe hata kama mtoto wa mwenye nyumba na uwezo wa kukufanya chochote kile. Tena usisubutu kwa shangazi yangu. Nakwambia usisubutu. Na leo anakuja tena kuniletea chakula. Usisubutu mzee. Mpaka nachapia, nitakuja nikuwashe vibao. Mimi nakwambia nitakuja kugombana babako na mbaya. Wewe fala ni.
Haya, mimi leo nipo kiamani, nipo hapa.
Yaani kumbe unataka tekniki ili mradi wewe umchukue shangazi yako. Unaona akili wewe? Hasa umri huo wewe unapendaje wa mama? Chizi wewe.